I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Unajua mimi mwenyewe sijui Kiingereza vizuri, lakini pale alipokuwa ameongea anaitwa nani, Ramaphosa,
Ram.
First,
nilielewa kidogo.
Yeah.
ukaona
Mkalimani pale alituacha sana.
Nini kilitokea mkalimani? Kweli hukusikia vizuri?
Yeah, ni unaona pale ilipoanzia anavyoanza kwamba Magufuli aliniambia, si ndio? Yani imeisha. Sasa alipofika kile kipande, baada ya hapo mimi sikuweza tena kumsikia vizuri, ikawa inakatakata.
Kwa kule ndani, sio sisi huku.
Ukiwa pale pale
Maana TV ilikuwa clear.
Nyinyi mnapata vizuri yani. Na nikawa inakatakata.
Aha.
Kwa hiyo nikawa katika tafrani ya kuelewa tulianzia hapa, Ramaphosa aongea na sasa anachoongea ni nini, na huku nikijua hadhira yeye asikia vizuri kulingana na mazingira yao, ila mimi yale mazingira hayakuwa rafiki sana kwa mkalimani, kwa sababu pale nilikuwa sina zile gadget au vifaa vya kusikilizia, na hapakuwa na speaker. Ilipaswa kuwe na labda speaker pale kwa sauti vimsaidie mkalimani kusikia kinachoongelewa. Kwa hiyo nilikuwa mimi nasikia kutoka hewani.
Kinachoongelewa.
Kama wengine mle uwanjani.
Na wale wanjani wengine kwenye majukwaa walikuwa na nafuu kwa sababu speaker zilikuwa karibu nao.
Okay.
Lakini mimi pale nafanya tu sasa na niseme katika ukalimani.
Sasa samahani, kabla haujaenda, ina maana ni kwa sehemu hiyo tu, manake hizo za kukosa kupata nafasi, lakini kwingine kote tulikuwa tunakusikia unaenda vizuri, au ni sehemu hiyo tu ndo ikawa hukusikia?
Ndio. Ya, na hilo swali lako ni zuri, na hasa niseme ni kipande hicho na matatizo yalianzia hapo.
Ah, okay.
Kwa sababu huyu sio ndo wa kwanza ujue.
Ah, okay.
Nilishaongea na rais wa Namibia, tukaenda mwanzo mpaka mwisho bila shida yoyote. Alipokuja huyu naye tumeanza vizuri, kufika kile kipande nilianza kama sisikii, kama inakata, kama inachanganya, ikarudi kidogo, na matatizo yaliendelea hata kwa wenzangu waliofuatia.
Okay.
Baadaye na wenyewe usikivu kwa kidogo watabu.
Na ilipokuwa ya tabu, mwenzangu akaona ukalimani marufuku kufanya kazi peke yako, mwe wawili,
Okay.
Mlikuwa wawili eh?
ikitokea dharura lazima aje mwenzangu.
Sawa. Ulikuwa hujasikia vizuri pale, alafu wananchi wakatoa
Ndio.
Cheka.
yowe.
Wakacheka.
Lile yowe wewe yani nini kilitokea wakati unasikia watu wametoa yowe? Uliwaza ni kwa ajili yako ama nini ambacho ulikuwa unakiona muda ule?
Aina ya kicheko kilichotoka kilinieleza kwa sababu nilikuwa natambua kuna kama mkalimani profession, nilikuwa kuna kusikia vitu vizuri. Inawezekana hiki wanachocheka sasa kuna kitu hakiko sawa. Hivyo cheka yani maana walifanya nikaelewa hiki kicheko ni changu mimi.
Ulihisi wanakucheka?
Yeah, nilihisi kabisa kabisa kabisa, to be sincere.
Ah, okay. Sasa kwa muda ule ulikuwa na hali gani?
Sasa kwa sababu nilikuwa sikii nikawa yani sasa mkalimani akili ilivolve haraka. Nikawa kuna kitu hapa kitakuwa hakiko sawa.
Hakiko sawa.
Sasa tunasema Mungu jalia, Mungu saidia, ndio ikawa kama imerudi ile sauti, nikampata Ramaphosa.
Vizuri.
Nikaweza kulinki na kile kipande. Sasa pale ndio nikasema sisi tunafanya kitaalamu, unashauriwa kufanya kitu kinaitwa retrospective interpretation.
Ndio.
Yaani unakalimani kwa kwenda mbele huku ukirudi nyuma. Kwenda mbele manake lazima uendelee kumsikiliza anachozungumza, lakini rudia nyuma kuweza kukava ile gap iliyotokea.
Okay.
Ndio nikavuta ile tukasonga mbele.
Iliyoachwa.
Ili kama kucheka watu wacheke kwa pamoja, kusimama wasimame kwa pamoja.
Sawa, hapo kuna kitu nimekielewa kwamba ukatumia hiyo lugha ya kigeni inaitwaje?
Retrospective interpretation.
Aha, Kwamba unatafsiri kwenda mbele lakini huku unarudi
Ni huku
Unarudi nyuma.
nyuma.
ukirudi nyuma kuvuta dhana.
Kwa hiyo tayari ushajua nyuma huku kuna makosa yanatokea.
Yeah.
Kwa hiyo wakati na tafsiri hili alotoka kulisema, wakati huo huo
Yes. Unamsikiliza na kuendelea nalozungumza.
na baada ya kurudia watu wakashangilia sasa.
Ndio. Watu wakashangilia sana, wakacheka sana, kama vile da katugundua au katupata au kaipata.
Ya, sasa pale ulikuwa sahihi, ndio maana watu walifurahi sana.
You're right. Kwa hiyo ukinisema negative sasa nilikuwa right. Watu kweli walifurahi.
Mwisho ukaomba radhi, ambayo ipo katika sheria zenu na taratibu zenu, lazima uombe radhi.
Na mwisho nikaomba radhi. Yani utaratibu. Kuomba radhi na ni ungwana. Inapotokea mkalimani na kalimani ikatokea labda wewe ndio unaelewa kuna tatizo la kiufundi, labda husikii, hawapati ile ukalimani. Sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu, unatakiwa useme kwamba tafadhalini ndugu wajumbe, tuna shida kidogo ya mawasiliano, hatuwezi kuleta ukalimani, lakini tutaendelea kuwaletea kadri mitambo inavyoboreka. Kwa hiyo wanajua hii space, hii gap, huu ili ombwe kuna kitu, wanakuwa wana relax.
Itakuja kuzibwa. Sawa sawa.
Bado nina sehemu moja inabidi unishibishe.
Ndio.
Hukusikia vizuri, najifunza lakini
Ndio.
Ndio.
hukusikia vizuri, kwa hiyo ukajikuta umetoa tafsiri sio. Sasa ile tafsiri sio uliitoa wapi? Sasa lile neno ulilo tafsiri ambalo hakulisema yule.
Ndio.
Kwa nini ulitumia nini? Kwa nini pale ambapo hukusikia vizuri ilikuwa unyamaze? Kwa nini sasa ukatupa tafsiri sasa ambayo hatujui umeisikia kutoka wapi?
Ya kitu sicho.
Sawa sawa. Niongeze tena.
Ndiyo.
Mkalimani wakati unapokalimani, anapokalimani, kuna kitu inaitwa cues, Q, C U E S, cues.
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 Cues ni zile sauti anazozisikia.
Hata kama zikiwa moja moja.
Ni cues. Kwa hiyo zaweza zikaja vizuri, zikija vizuri na unapata nyinyi tunapata kitu kiko sawa. Zikija zile cues zinakatika, zinakuwa juu, zinakuwa chini, kumbuka ile mada zinamsumbua hata yeye. Kwa hiyo inaweza kupelekea kupata tafsiri kama ile. Sasa swali lako la msingi, baada ya kutokea vile, mimi brain, ubongo ulikuwa unazunguka kwamba Mheshimiwa Ramaphosa kafikia kaishia hapa, na context ya muktadha wa anachokizungumza ni hiki. Sasa zile cues zinakuja zina katakata.
Kata.
Kwa hiyo sasa nikawa sisikii vizuri. Sasa kumbuka hicho kitendo ni cha haraka sana. Kwa hiyo ndio ikatoka ile tafsiri. Na ndio maana baada tu ya kusikia kwa usahihi kama mkalimani nielewa kwamba nilichokisikia nilikuwa naelewa akisokipata sawa sawa, nikaweza kutoa ile tafsiri ambayo ni sawa.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.